Niko tayari.
Eh?
Niko tayari.
Tayari.
Tutaanza kujitambulisha, tutaendelea. Naam.
Haya. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alaina alhajja ila baitihi alharam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitumia nafasi hii ili kuzungumza kwa ufupi sana kuhusu hija na faida zake. Ni jambo linalojulikanwa kwamba hija ni moja katika nguzo ya tano ya Uislamu kwa mujibu wa kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Maana ya aya ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawajibishia Waislamu kuhiji katika hiyo Kaaba mwenye kuweza njia ya kwenda huko. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameielezea kwamba hija ni moja katika nguzo tano za Uislamu, bunya alislamu ala khamsi, umejengewa Uislamu juu ya mambo matano. Na akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam la tano ni kwenda kuhiji katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Kwa maana hii hija kwa Muislamu mwanamume au mwanamke ni lazima kwao, hakuna suala la khiari, yale masharti yakiwa yametimia kwa mwanamume na kwa mwanamke. Kutimia kwa masharti kwanza ni kupata nauli ya kwenda huko, ya kwenda na kurudi, na hii ni moja katika istitaa, yani uwezo. Vile vile mtu awe na akili timamu, vile vile mtu awe na uwezo wa kwenda huko Maka pamoja na kurudi. Kama atakuwa ni mgonjwa, hiyo ni dharura, inabidi akahijiwe. Haya ni machache katika wajibu wa hija, lakini hija hii ina faida nyingi sana kwa Waislamu. Kwanza, Waislamu wanakwenda kule hija kutekeleza nguzo tukufu na kubwa ya Uislamu ambayo ni hija. Pili, Waislamu wanakwenda kule hija kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hija ni wito, ambaye hajaitwa hawezi kwenda kuhiji. Na kuna faida nyingine nyingi za kidunia na za kiakhera. Kwa mfano kwenda pale hija kukutana na Waislamu wa dunia nzima, unajuana watu wa Indonesia, watu wa Filipino huko, wa Nigeria, unawaona, jambo ambalo kwamba halipatikani isipokuwa katika hija. Hija vile vile yaonesha usawa wa wanadamu. Watu watakapoenda hija wote wanavaa kwa wanamume nguo nyeupe, zile ihram, shuka mbili nyeupe zile, sawa sawa, mtu tajiri, maskini, mfalme, rais, wote wanavaa nguo zile kuonesha kwamba katika hii ibada ya hija hakuna ubaguzi, watu wote wanavaa nguo za aina moja. Ama kwa kina mama wao ndio watavaa nguo zile zenye kustiri mwili mzima wazipendazo, ambazo sheria ya Uislamu inakubali nguo hizo. Nyingine katika faida ya hija, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hija inafuta madhambi. Atakayekwenda kuhiji na akahiji kisawasawa, basi akirudi anakuwa kama vile siku aliyozaliwa na mama yake, hana dhambi hata moja. Kwa maana hii hija ina faida kubwa sana. Atakaye hiji vizuri atarudi hana dhambi hata moja. Vile vile Tunatoa angalizo kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia kwenda kuhiji, wafanye hija kwa ajili ya Allah, wasifanye hija kwa ajili ya kujionesha kama yanavyotokezea siku hizi. Siku hizi hija nyingi au watu wengi wanakwenda pale hija, inakuwa hija yenyewe ni kama ya kujitambulisha wewe nani. Tangu anatoka airport anajipiga picha anatuma, mpaka anafika katika Alkaaba, anaizunguka Alkaaba, baada ya kusema labbaik Allahumma labbaik, na picha yake anatuma pale pale kwamba hapa sasa nipo kwenye Alkaaba, hapa nipo kwenye Mina. Hii inabatilisha hija ya mtu, kwa sababu kama vile nia yake ilikuwa ni kujionesha. Na hii ndio mahujaji wengi sasa hivi wanafanya, na hili aliliogopea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwaambia masahaba, inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, hakika jambo ninaloliogopa sana kwenu nyinyi ni ushirikina mdogo. Masahaba wakamuuliza, wama shirku al-asghar ya Rasulullah, ushirikina mdogo ni nini? Akawaambia, arriya, ni kujionesha ibada. Ukitoa sadaka unajionesha, ukitaka kuswali unajionesha. Kwenye hija ndio kabisa tunaona sisi mahujaji wakiwa kule, namna unaona kabisa hawa watu baadhi yao wamekwenda pale kwa ajili ya kujionesha. Sasa isiwe hivyo. Mwisho ni waombe wahamasishaji, hii kazi ni kazi ya Mwenyezi Mungu na ni jihadi. Jihadi sio kupiga kushika silaha tu, hata kuitangaza dini nayo ni jihadi. Sasa wahamasishaji wa hija wajue wapo kwenye jihadi, ni juu yao kuhamasisha watu waende wakahiji, juu yao kuwaeleza hija faida zake, juu yao wasiwe na mambo ya ushirikina mdogo kidogo, katuma picha Dar es Salaam, hapa niko Mina, hapo niko Arafa. Unatuma picha hizo kwa faida ya nani? Na wewe umekwenda pale ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo iwe hija kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya mapicha mapicha. Hii mimi inanishangaza sana. Kwa hivyo faida za hija ni nyingi, hizo ni chache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Kwa jina ninaitwa Bi Hajat Neema Maumba, ni mhamasishaji mkuu BAKWATA Taifa, idara ya hija kwa upande wa kina mama. Nimeongozana na Bi Hajat Zubeda Swai ambaye ni mwenyekiti mhamasishaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Pamoja kulia kwangu yuko Bi Ghania Twaha, mwenyekiti wa wilaya ya Temeke, mhamasishaji kwa upande wa kina mama. Lengo kubwa tumekuja hapa katika ofisi ya shehe wa wilaya ya Temeke, lakini kwa bahati nzuri sana Mwenyezi Mungu ametujalia shehe amedharurika, tumekutana na Sheikh Ali Muhidini Mkoyogole ambaye ni naibu kadhi Tanzania Bara. Alhamdulillah ametupokea vizuri na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha hija wilaya ya Temeke. Watukufu wa Islamu, BAKWATA ni kama chombo kinachosimamia mambo ya Waislamu nchini. Tumeona ni busara kuwasilisha taarifa hii muhimu kupitia hadhara hii ili kila mmoja wetu anayehusika na jambo hili adhimu achukue hatua mapema, kuanzia mahujaji watarajiwa, wafadhili wote wenye kuhamasika na jambo hili. Safari hii hija itakuwa sio kama vile tunavyozoea kwamba wakati wowote unaweza ukalipiwa ukipata pesa basi hata kama bado siku mbili unakwenda, lakini safari hii inabidi tuanze mapema. Kama tulivyopokea taarifa kutoka Saudi Arabia, wamesema tarehe 25 Februari 2024 ni siku ya kukamilisha mikataba ya nyumba na mashairi kwa nchi zote zinakusudia kupeleka mahujaji kwa msimu huu. Na tarehe 1 Machi 2024 ni mwanzo wa kutoa visa kwa mahujaji duniani kote, na tarehe 29 Aprili ni mwisho wa kutoa visa na mtandao utafungwa. Hili ni jambo muhimu sana na tunatakiwa kulizingatia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahamasisha kuambia wale waliokusudiwa au waliojitarajia kwenda hija mwaka huu wafanye mambo yao kwa mapema sana, kwa sababu kama alivyosema shehe, hija ni katika nguzo za Waislamu na kila mwenye uwezo anatakiwa afanye ibada hii adhimu kabisa.
Na tarehe 9 Mei ni siku ya kuanza kuingia Maka kwa mahujaji wote duniani, kuanzia tarehe 9 Mei wanaingia. Lakini kama BAKWATA Mungu akitujalia, tarehe 6 Juni sisi tunakwenda na tutarudi tarehe 29. Shime alaikum, na wahamasisha wote tusafiri kupitia BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu. Gharama zetu ni ndogo sana, dola 6,000 tu, ambazo zimeinclude usafiri wa ndege Maka na Madina kwenda na kurudi, ziara ya ndani ya Maka na Madina, malazi hoteli Maka na Madina, mahema Mina, Arfa, Muzdalifa, ihram, chakula milo mitatu, tanazul, kuchinja, matibabu utakapokuwa nchini Saudi Arabia na mambo yote. Mbiu yetu badilika, jitambue, acha mazoea. Walillahi alhamd. Wa hadha, salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mimi kwa jina naitwa Ghania Twaha, mwenyekiti mhamasishaji kamati ya hija wilaya ya Temeke. Ninachosema hapa, wakubwa wangu wameshatangulia, viongozi wangu kuitangaza hija, shekhe wetu na Bi Neema Maumba mwenyekiti wetu taifa. Nachosema wilaya yetu pia Temeke na Dar es Salaam hii, kina mama tujitahidi, tusiwachie kina baba tu kwenda hija, tujitahidi. Mbona wanawake tunaweza, tunafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo shime alaikum ndugu zangu, tujitahidi twende zetu hija na umra inshallah kwa uwezo wa Allah. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata. Sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik,